2, 1.
Kimungu Mungu. Na katika maisha yenu ninawaombea saa zingine Mungu akujage kimungu Mungu. Wote wasikie kuna mtu amejitokeza and they don't mind that you are a mother of one. Yaani tu Mungu anakuletea kimtu hata akitaki kujua kama una mtoto. Hata ni wewe unamwambia niko na mtoto, ni sawa, mtoto si wa nyoka. Yaani ashtuki hata kama uko na mtoto. Praise the name of the Lord. Hata ni yeye anakuambia mkuje naye kesho kwa mall, nitamnunulia nguo. Mpaka unashindwa huyu mtu ako nomo. Na ni Mungu amemtuma. Wacha wasikie. Wale tu walisema, wacha tena wasikie umeanza kuandaa harusi. Hehehe, amekorogea huyo mtu. Nowadays sio rahisi kupata mtu ukiwa na mtoto mmoja. Who said? When God intervenes in a situation, the impossible becomes the possible. Praise the name of the Lord. Until when you will begin doing things that are shaking men, that is when men will rise against you. No one was fighting you when you were building because they never knew what was coming up. But now they can evidently see where the vision is going. This is the time they will rise against you. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu anakuwaga na shughuli ukianza kwa sababu hawajui ni nini unachokitengeneza. Lakini wacha kisimame. Mkijenga hapa hakuna mtu alikuwa na shughuli na nyinyi. And thank God umepewa marafiki ambao wana haja na maono yako. Sio watu wengi. Dunia tunayoishi watu wengi ni wa kuvunja watu moyo. Hii dunia imejaa discouragers. Hii dunia imejaa watu wanaokuambia hauwezi enda mahali, lakini ndani yako unaona maono. Ninaomba Mungu anayeishi mbinguni, wale wanasema hauendi mahali, Mungu akupeleke mbali ya kwamba hautawasikia tena. To those who are saying you cannot go anywhere, go as far as you can, that you can no longer hear them. Praise the name of the Lord. Wale wanasema hakuna mahali unaelekea, elekea na uende mbali, usisikie sauti zao tena. Na wacha niwaombee hata nyinyi, maadui zenu hata wao waende mbali, waende mbali vile hawataifuata fare ya kurudi. Praise the name of the Lord. Msiseme Mungu asipeleke maadui mahali, wacha wapelekwe mbali, na wakifika huko mbali wakule fare. Praise the name of Jesus. Tell your neighbor, I am not coming down. Mwambie vizuri, nimesema sishuki. Nataka wasikie sishuki. Praise the name of the Lord. I am no longer coming down. If you are waiting me to come down, shame is awaiting for you. Aibu inakugoja. Mimi sishuki. Mungu hawezi niekelea hapa juu. Hapa. Mungu aniekelee hapa, halafu nishuke. Sikubali. Sitakubali kushukishwa either na mtu ama na dhambi. Bwana Yesu atukuzwe. There is one person by the name Nehemiah. This guy by the name Nehemiah. The Bible says, maandiko yanasema ya kwamba Nehemiah akaenda akaangalia, na maandiko yanasema ya kwamba yeye alikuwa mtu ambaye alikuwa anaserve mfalme. Praise the name of the Lord. He used to be a maiden. Ni maiden ama ni nini? Alikuwa mtu wa kuwekea mfalme divai. Na mnajua divai, wine in the Bible, it symbolizes happiness. Anytime you see wine being mentioned in the Bible, it symbolizes happiness. And when he was serving the king, the king noticed that he was sad. Yaani wewe ndio unabeba ile kitu inafurahishaga watu, lakini wewe ndio uko na huzuni. Ni kama wewe wale wanaendaga kulewa, uuziwe na wita, hajafurahi. Na yeye anauza kile kinafurahishaga wanaume. Anakuja, habari yako? Nzuri. Utakunywa nini? Niletee Tusker. Sawa. Anakuja naye.
Unajua hata unaweza ikataa. That was the state that Nehemiah was in. And then the king was bothered. Why is Nehemiah down? And he asked him, akamuuliza, Nehemiah, kwa nini uso wako umeinama? Kwa nini umekunjana uso? And the Bible says, Nehemiah akamwambia mfalme, mfalme, nawezaje kufurahi wakati makaburi ya baba zetu, wakati kijiji tulichoishi kimebomolewa na makaburi za baba zetu zimewekwa wazi? Inatia huzuni. Praise the name of the Lord. Sometimes we might meet people, tunafikiria wanakaa hivyo. Normalize kuulizanga watu nini inakusumbua. Wacha kusemanga watu wako na malingo. Jifunze kuulizanga watu, my sister, au kuangi hivi, kuna shida. And that is what I normally teach in JCM. Care for each other. Normalize kuulizanga watu, uko sawa? What is happening in your life? Wacha kuassume niko sawa na unasema niko na malingo. Huyu msichana anakuaga hivyo. Huyu ona hii kisirani yako nayo, na sio kisirani. Watu wengine inafikanga wakati maisha yao inabomoka bila sisi kujua. Praise the name of the Lord. Unakuta mwanafunzi hana school fees, nyumbani anajua vile kuna kaa, hakuna kitu anaweza kuuza, wazazi wake hawajalipwa vibarua. Unataka huyo mtu atoe wapi furaha? Normalize to ask people, uko sawa? Hata hapa uangalia mtu muulize, uko sawa? Na nini unapumua kwa nguvu? Praise the name of the Lord. Normalize to ask people, are you okay? Are you all right? Because some people are going through a hard time in their lives. Wacha kusema ni malingo wako nayo. Mpaka mnasema ati achana huyu ni cramps zinamsumbua hata hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wengine sio kutaka, ni hali zao za maisha zinawasukuma. Sisi wote hatufanani. Mkulino. Bwana Yesu atukuzwe. Unaona hata JCM headquarters tuko na wao. Unaona? Unajua wakulino wakiwa kwa kanisa, Waluhya wanaanzaga kufurahi. Wanasemanga huko tutakula. Nimeona wamepanga serviette. Sio serviette, ni hawa. Praise the name of the Lord. Normalize to know how people are doing in life. Mfalme akauliza Nehemiah, kwa nini uso wako umekunjana? Akamwambia, some place in my village is destroyed. Praise the name of the Lord. And then the king asked Nehemiah, what can I do for you? Nikufanyie nini? Nehemiah akamwambia, ninajua mfalme una pesa, najua mfalme una jina kubwa. I know your influence, but I only need one thing. Akaulizwa, nikufanyie nini? Akamwambia, niandikie barua ya kwamba umenikubalia kwenda kujenga tena makaburi za baba zangu zilizoharibika. It doesn't matter how destroyed in your life, a time to rebuild is coming. Praise the name of the Lord. Haijalishi umebomoka kiasi gani, kuna wakati wa kujenga tena. Bwana Yesu atukuzwe. Hey Bishop, unajua mimi nilipata mtoto nikiwa form 1. Kutoka na akili. Si alitoka? Si urudi shule usome? Kwani alitoka na masomo? Praise the name of the Lord. Don't kill your future because of a simple destruction. Usikubali kuharagania maisha yako kwa sababu ya kubomoka kidogo. Kuna nafasi ya kujenga tena. Praise the name of the Lord. You know, I come from a home where poverty was a thing to be laughed about. Mimi nilitoka familia ambayo umaskini haukuwa unahurumiwa, mlikuwa mnachekelewa. Bwana Yesu atukuzwe. And I was like, one day nikaambia Mungu, kweli, nikajiangalia. Sasa ona na mmeokoka, si hata ukifa unakufa ndani ya Yesu. Praise the name of the Lord. Nikauliza Mungu, this is my father and this is my mother. I can see all my siblings the way they are living. Na vile naangalia maisha yangu ni kama na mimi naelekea hiyo direction. Nikaambia Mungu, Please give me a moment of reconstructing what is destroyed in our family. And if you are seated in this church, and every time what you are concerned about is the situation of your family, may you succeed in Jesus' name. Nasema kama umeketi hapa na kile hukusumbua na kile kinafanya usome hata kwa bidii ni kwa sababu ya kubadilisha jinsi ambavyo kwenu kuko, ninakuombea, may you succeed in life. Wakati nilitoka kwetu nyumbani na nikaona kabisa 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 nimeingia gari ya Nakuru. Unajua kutoka kwetu kwenda Nakuru mahali nimezaliwa it is 150 shillings. Lakini mimi sikuwahi nimeenda Nakuru ever. And then watu walikuwa wanasemanga kwa ile boma hakuna mtoto anaweza pita Nakuru. Yaani ati maisha yetu itaishia Nakuru. The first time kufika hivi Nakuru, mimi nakumbuka the first time mimi niliona smokies nikiwa mkubwa. Wengine wenu mlikuwa mnaitwa mpaka chini ya kitanda na wazazi mkule smoky. Si, mimi niliziona nikiwa nimetoka nyumbani na mimi ni mzee nimeanza kuhaso. Nilikula za 1000. Sikuwahi kusikia kitu tamu namna. Nilikuwa naenda ananipatia kamoja, nazunguka, najifanya sijatoka hapo. Nikifika pale natoa jacket narudi, ni kama nafanya makosa kuniuzia. The time niliona nimeingia gari, tumefika Nakuru na tumepita ile Nakuru tulikuwa tumeambiwa hatutawahi pita. Nikaambia Mungu, thank you for giving me an opportunity to rebuild what is destroyed in my family. Praise the name of the Lord. Na ninataka kuwaombea ya kwamba huwezi toka nyumbani uendeshwe na gari uletwe mpaka Chuka, alafu ukimaliza shule urudi hiyo kijiji. Hiyo tunakataa katika jina la Yesu. The moment uliingia gari na ikakutoa hiyo kijiji, ulibebwa na neema ingine, na hiyo neema hata ukimaliza shule haitakauka. Hiyo neema ndiyo itakubeba. Ambia huyo mwingine ndaumire gĩcagi na ndigacoka gĩcagi, mwambie sishuki. Tell your neighbor sishuki. Mwambie wewe tukimaliza shule usikie utashuka, wewe shuka pekee yako, mimi sishuki. Praise the name of the Lord. The Bible says mfalme akapatia Nehemia barua, akamwambia mahali popote utapita, patia mfalme na umwambie nimeweka sahihi, ukubaliwe upite. No. Hakuna mtu ako na haja na Nehemia akienda kujenga. Listen, no one is interested with what Nehemiah is trying to do. Hakuna. Wacha nikwambie, kwa maisha yako ukiona watu wote wanakupenda, kuna mahali unatumika vibaya. Ukiona watu wote wanakupenda, kuna mahali unatumika vibaya. Praise the name of the Lord. Yaani watu wote wanakupenda. Ai. Dunia hii mtu anapendwa na watu wote tu ni muuzaji wa ice cream, na bado anachukiwa na mtu wa pneumonia. Ati mimi nafurahingi, sinaga adui. Hakuna mtu ananichukia. Hii dunia mimi akili. Wewe kuna mahali unatumika vibaya. Wale watu wana msimamo wanaogopwa. Praise the name of the Lord. Mimi unajua mimi sikuwagi serious kwa mambo mengi. Sipendagi wale watu serious. Sipendangi watu. Unajua mimi sipendagi hii maisha unakaa kama polisi. Natakanga maisha yenye I'm easy to interact with everybody and everyone. Sipendagi wale watu wanakaanga hivi. Mpaka kanisa mnacheka anakaa hivi. Mkitoka ibada unamuuliza niki ukurakarite ni wanaitendaga. Ugatigwo na wana ucio waku ugakua mbirira-inĩ wĩra akarithĩtie hau. Hii maisha is all about having fun. We are living on limited times. Have fun. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe shinda hapo. Tunaweka mapesa yako kwa bank vizuri. Sio pesa uweke kwa bank, ni pesa ikuweke vizuri. Ati hutaki kuguza pesa yako, watoto wako wataikuta. Wewe ulikuta ngapi za baba yako? Praise the name of the Lord. Baba yako alikuwa amekuwekea ngapi? Wewe jibambe. Maisha no maya. Ati unaweka pesa, unakusanya pesa, unakusanya pesa, unaweka bank, unaweka bank, alafu unakufa.
Hiyo pesa tunakuja na kuwa chairman wa hiyo kamiti ya mazishi, tunatoa 20,000 kwanza tukunywe tukifikiria. Tukifikiria vile utazikwa. Na ukiwa umekufa uko mochari, ni sisi tunakufanyia hesabu. Tunachukua kalamu. Andika hapo suti. Na au kwa unataka tuguze pesa yako ukiwa hai. Tunaanza kuandika, andika suti ya black 3 piece na tie. Weka roughly suti ya 30K. Mzee mmoja anasema ngiri thate cithiĩ tĩri-inĩ. Hey! Nĩ atiga ciana ĩkĩra ithuti ya ngiri ithatũ iciri. Tunasema hey, ni sawa una dawa kionwe tĩri-inĩ. Tunaweka suti ya 3,000. Na hiyo suti ndio ulikataa kuvaa ukiwa uhai. Tunasema mweke shati ya 2,000, shati yake ngiri. Shati ni heo yakwa. Tukori shati ĩrĩkũ? Ĩrĩa ndarũku mũgongo ndaronwo. Bata nĩ ĩrohe katai. Haya, sawa. Mweke socks za 1,000, ngiri ĩmwe thogithi. Kamũgũrũkaga. Nĩyo ĩrocia merĩ haha. Viatu mweke za 2,000. Iratu ena ciake na itirarĩ thiru. Mũharũkie ciake. Yaani ni sisi tunasema vile utavaa. Haya, mweke boxer ati ndu. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kaĩ mũthũa ũrĩa ũramũrĩa ũkamba kũmũruta nguo? Nĩ athiĩ ũguo ona gũkũ kwĩ rĩmwe aikaraga ũguo akuaga. Sisi ndio tunakufanyia maamuzi yale ulishindwa kufanya ukiwa hai. Andũ nĩ makene. Oyaga twana twaku. A family is known by the happiness they create for themselves. Oyaga twana twaku ĩkĩra ngari. Tiga kũreka ciana ciaku ciona arĩa angĩ na chipo irũgamage ũũ. Cionage ta arĩa mahoyaga ngai cia mĩhianano. Wona he mwana waku agĩtwarana nao ũrĩa mararehe chipo kanua, mwana waku athiage ũguo. Mwana ndarĩ ona chipo. Praise the name of the Lord. Mwana ndarĩ ona mũcuha. Mwana ndarĩ ona kanyamũ ona kamwe ga gũthaka. No ũrĩa hau ũreĩta atĩ mũciari, a super parent. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũiga mbeca bengi atĩ agacikore mũnene. Niĩ nĩ nengerwo gĩkeno gĩakwa thaa ici. Ona mwaigua nĩ mũkũne mũcumarĩ nei ndakua nĩngamenya ũrĩa ngeka. Bwana Yesu atukuzwe. Ambia mwenzako furahi saa hii. Muda ni mchache. Praise the name of the Lord. Mimi siwezi vaa nywele ya 3,000. Ugathiĩ na gũkũ bara ũkarogota kĩwigi. Ũgagĩthambia ũkahaka tũguta. Ũgoka waikara gũkũ riũa rĩkara. Ndũkareka tũhunjie na thayũ, wambagia ũũ. Riũa ningĩ rĩgoka gĩkanjia gũkũrĩa ningĩ, ũkoya mbairũ. Siuishi maisha mazuri. Na Mungu ametupatia nafasi ya kuishi maisha mazuri. Wacha waseme uko na maringo, sasa utafanya nini? Mungu amekubariki. Ati huyo mama anagojaga tu wakati pastor anahubiri ndio anaingia na high heels kang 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 kang. Marenda cigambe atia? Na high heels cigambaga ũguo. Ati mutumia ũcio etĩaga ĩ. Na nginya ngari yake ati rĩu nĩgetha tũmũrore ahuria rũkũngũ, marenda ũhurie kabagara. Kaĩ ngari ĩhuragia kĩ? Don't be intimidated by situations when times of becoming happy are there. Praise the name of the Lord. Nyinyi Mungu amewapea nafasi. Mungu amewapea nafasi. Kuna mtu amelala kwa kitanda ya hospitali na tunaomba Mungu awaponye. Amefungiwa kila kitu, amebakishiwa maji peke yake. Na wewe Mungu amekupa neema. Hatunatembea mpaka na mtoto wako umekashika hivi, kakiitisha kitu na kaonga ngoto. Ati mam ndio ile mandasi kila. Ndio unaona watoto wanapenda kutembea na baba yao. Ni mama ya nani anakaa hivyo hapa? Paka mama anakuficha uso usione maana yeye anakuwe. Mkipita duka iko na mandazi ndio anakuachilia, na wewe ulikuwa mmeachilia mkiwa kwa duka ya mandazi, unasikia umefungwa macho pa. Na unasikia umesukumwa kidogo. Mahali utafungulia macho unaona fertilizer. Oh. Praise the name of the Lord. When the time of happiness come, just be happy. The Bible says, be happy. And I say again, be happy. Hiyo ndio kitu imerudiwa. Nehemia mfalme alijua shida hii aliyo nayo kwa kutofurahi. Wakati umefurahi sio watu wengi watajua shida uko nazo.
Let me tell you, sometimes you need to wash yourself well, wear clothes well, apply oil on your face. You don't have to look like your problems. Haufai kufanana na shida yako. Mimi saa zingine huwa najikaza tu nyumbani. Ninaona bibi yangu vile zile vitu ananiitisha. Saa zingine sina pesa lakini simwambii sina. Praise the name of the Lord. Yes, na nikijua hiyo siku ataniitisha kitu ya pesa mingi, ninaacha simu nyumbani. Wacha atinde akipiga, halo, anaambiwa aliacha simu hapa yeni. Nakuja saa 4 ya usiku. Naweza, uliacha simu? Nilisahau hapa. Tulikuwa tunahitaji lakini tumejisort. Tulikuwa tunataka nyama lakini tumepika cabbage. Ikifika kwa tumbo kuna kioo. Asubuhi unaona watoto wameamka, daddy. Si wamelala na wameamka. Hii maisha ni kujipanga. Wazee, sometimes mama akikuitisha pesa wacha kugoromoka. Kama hakujakaa vizuri. Uzuri wa sisi wachungaji ni pazuri. Sababu siku ile unajua hauna pesa ya kile wanataka, unawaambia muingie fasting. Unakuta tutoto tunaenda hivi saa 7. Tutoto tunapa watoto wa mapasta wanajuaga fasting mapema. Unakuta katoto kanaenda hivi. Na umekambia usikule mpaka saa 12. Sababu unajua ile chakula iko nyumba ni ya kukula siku ya kukuja mara moja. Unakutana na katoto saa 8. Katoto mpaka kanapiga tanks liba shaka liba na kako grade 1 baba. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako hata waseme nini sishuki. Sema hata wanisengenye sishuki. Hata wanidharau sishuki. Hata wanikemee sishuki. I am not coming down. The Bible says when Nehemiah went and began constructing again the fallen wall, the destroyed walls of their graves. Let me read for you in the Bible. Praise the name of the Lord. But tell your neighbor, I am not coming down. Tell your neighbor, I know you might be talking about me, but I'm not coming down. Mwambie sishuki. Ĩro ũcio ũngĩ ndiraikũrũka ma ya Ngai. Praise the name of the Lord. Mwambie, I am not coming down. In the book of Nehemiah chapter 6. Nehemiah chapter 6 from verse 1. The Bible says, now it came to pass when Sanballat and Tobiah and Geshem the Arabian and the rest of our enemies heard that I builded the wall, and that there was no breach left therein, though at that time I had not set up the doors upon the gates. Sikiliza. Nehemiah anasema ya kwamba wakati akina Sanballat, Geshemu na Tobia walisikia ya kwamba nimeanza kuujenga tena ule ukuta. Walisikia nimeanza kuujenga tena ukuta. Mmewekewa ya Kikuyu. Na rĩrĩ, Sanbalati, Tobia na Geshemu ũcio Mwarabu ona thũ iria ingĩ citũ magĩkĩmenyithio atĩ nĩ twarĩkĩtie gwaka rũthingo na hatiarĩ ithenya ona rĩmwe rĩatigarĩte. Ona kũhana ũguo rĩ, tũtiakoretwo twĩkĩrĩte ihingo. Ĩra ũcio ũngĩ, nĩ wega mũno wĩkĩraga ihingo. Wakati mwingine ni vizuri kuweka fence, kuweka gate. Nehemia anasema waliposikia ya kwamba tunajenga ukuta, nasi tukakuwa hatujaweka kiingilio vizuri. Wakati mwingine shida sio Mungu, mchungaji. Wakati mwingine shida sio Mungu, ni sisi hatujaweka gate. Mungu anakupea mwanaume mzuri ama mke mzuri, wewe unashindwa kuweka gate. Praise the name of Jesus. Wewe unashindwa kuweka matusi kila siku, kuambia mzee ukisikia hutaamka hata wewe ujipikie shauri yako, eh?
Kuambiaga watoto wakiwa hapo. Unajua wanawake ni watu wanaweza kutusi akitumia watoto, lakini ni wewe anaambia. Bwana Yesu atukuzwe. Wanawake wanaweza kukutusi tu, uko hapo. Anaongelesha watoto lakini message ni directed to you. Anaongelesha watoto hata. Bwana Yesu atukuzwe. What is happening? Bwana Yesu atukuzwe. Ni wewe, ni mtoto anaambiwa lakini ni wewe. It is directed to you. Umekaa hapo. Umetulia. Unajua wazee wakifika nyumbani hawaongeagi sana. Ni kwa TV. Kwanza wakati wazee wanajua wamefanya makosa. Anaonaga advert zote mpaka ya sengenge. Mpaka anaambia watoto nyamazeni. Na saa hizo ni Indomie ina advertisiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Wamama hawa hata ukiwaona wameokoka na wana vitambaa hawa. Hizi ni risasi. Ni bunduki imekosa tu ziwekwe zipige mtu risasi. Wamama wanaweza kuongelesha, anaambia mtoto na ni wewe anaambia. Mwangi, ukikuwa mkubwa ukuwe na akili. Ni wewe. Ni mzee anaambiwa. Sasa ndio unaona mzee mishipa imeanza kutoka, anasikia hasira. Na ukiwa mkubwa Mwangi, ujue 200 haiwezi tosha sapa. Sawa. Utuze bibi yako na familia vizuri. Unaona mzee hiyo. Mwangi, unawachia bibi yako 200 na unataka watoto wakufanane. Unaona mzee ameamuka. Anaenda kulala. Baba Mwangi, si uamke ukule? Sitaki. Utakunywa maji? Hapana. Utalala? Siwezi ona usingizi. Bwana Yesu atukuzwe. Because sometimes it is our mistake. We build the wall, but we forget to put a gate. Nehemia anasema wakati Tobia na Sanbalati walisikia ya kwamba ameanza kujenga ukuta, they found an easy access. Sisi ndio hupatia maadui an easy access. As Christians we have to learn to say yes or no. Mimi nakuaga na hiyo kusema yes ama no. Hata kwangu ninaambiaga hata mke wangu, hata watu wao ama wetu wakikuja asimalize siku mbili. Kuja tembea kwangu, kaa siku moja, oga, kula, ona TV, kesho tigiti gicagi. Okorwo woka gucera ri, ithi muthenya ũmwe ti mũiganu. Okorwo nĩ wĩra woka gwetha, nĩ tũgwetha na gũkomborera kanyũmba tondũ tũkahĩtania. Tondũ nĩndathondeka kĩhingo gĩa tũkahĩta. Praise the name of the Lord. Si unakaa boma moja unakuta watu 300 kwa nyumba moja. Unauza huyu ni nani? Unaona kazini yangu. Nyanya yake hiyo safari ni mrefu. Praise the name of the Lord. Sasa nyanya yake wakiolewa. Na sasa babu wa aliyekuwa babu sasa wa huyu unapointiwa mwingine. Huyu hata hujasikia story yake ya ule already ni movie. Sasa kuna mwingine mtasikia story yake, hiyo ni series. Wakati alikufa, sasa hawa wakachukuliwa na baba yetu mkubwa. Unaona huyo baba yako mkubwa na huyu na guka yenu mnatoka saa moja. Sababu lazima ujue kusema ama hapana. Kwa sababu hao watu mtakuja tu kukosana. Hao tu. Na ujue familia wengine wakikuja kwako hawatakai kufanya kazi, ni kuona TV. Hata ukimwambia kupanguzia gari anasema umemfanya slave. Tena na kusema nilikaa kwa hiyo boma yake. Hao watu si wana madharau. Imagine wananiambia nioshe gari. Na sasa hizo mtu mwenye anasema ameambiwa aoshe apanguze gari, asubuhi ameamkia smoky 4. Hiyo ni 200 na imetosha car wash. Alafu anaweka maziwa glass. Hata ni anakuuliza kuna baridi. Hata wewe hamjawahi kunywa maziwa baridi kwako. Na smoky anadunga na fork. Mpaka anashika fork tatu anakaa hoka. Alafu mkipika mchele ni yeye anajisemea, sitaki mchele. Nataka nini? Najua huku kwetu ni Mwea. Na sasa nimelelewa na mchele all through. Mpaka ni yeye ako na menu yake. Hako na menu na nyinyi hamnaga menu. Nataka nini? Naweza kula gizzards. Hata hajui mpaka lugha zingine, hata hajui chakula zinaitwa aje. Mpaka mnaenda naye hoteli, hata hawezi nyenyekea kule kama nyinyi. Nyinyi mnafika hoteli tu, mnajikua tu humble. Mnatuitisha tu chakula tudogo. Hata hajui kizungu, hata anawaibisha huko. How can I serve you, madam? I can eat hen. Hata hajui hen ni kuku mbichi.
Mkiwa kwa gari unamuuliza, what can we cook in the evening? We can do pig. Naambia sasa unanisengenya nyumbani na hata hapa ni menu wewe uko naye. Praise the name of the Lord. Saa zingine ni sisi tunafungulia maadui kuingia kutuchokora. Ambia mwenzako tengeneza gate. Na ndio unaonaga unaendaga nyumbani mahali kwingine unakuta mashambani, unakuta boma kama hii haina gate, haina fence, lakini wameweka gate. Nehemia akasema Tobia na Sanbalati waliweza kuingia kwa sababu ukuta tulijenga, lakini tukasahau kuweka gate. Ambia huyo mwingine kuweka gate ni muhimu. Ambia mwingine kwa maisha ikira kihingo. Wacha waseme ulijenga kihingo na ukaweka stima. Imwekiraga kihingo. The reason into why Tobiah and Sanballat accessed Nehemiah, there was no gate. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba mstari wa pili, that Sanballat and Geshem sent unto me saying, come, let us meet together in some one of the villages in the plain of Ono, but they thought to do me mischief. Some kwa Kiswahili. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare
3, 2, 1.
ya Ono, walakini wakakusudia kunifanya mabaya. Bwana Yesu atukuzwe. Hautafanywa mabaya kwa sababu wewe ni mbaya. And let me tell you people, don't assume all people are like you. The problem that we have in real life, it is to think that all people are just like us. Unajiona wewe uko na roho safi, you have a clean heart, you have a clear mind, you have blameless hands, and you tend to think that all people are like you. That is another mistake. Hata wale watu wengi hapa ukiwauliza wameibiwa pesa hapa, waliibiwa na watu wanaofikiria kwamba hata hao ni kama hao. Mimi kwanza kuna vitu mbili sifanyangi. Kuna mtu siwezi patia pesa. Ati akuja ni hata nikiwa nazo, Bishop, nataka unikopeshe 50,000. Mimi kwanza ninaangaliaga, kwa sababu unaweza poteza 50,000 na upoteze rafiki. Sasa angalia na ubalance, ni nini mzuri nataka kupoteza. Kuna mtu unaweza angalia hivyo mwambie sitakukopesha 50,000 lakini nitakupea 5,000 sababu ndizo niko nazo. Afadhali azame na hiyo 5 kama umempea, sababu kuna watu utapea 100,000 lidho na leo. Angaliaga ni nini rahisi kupoteza. Praise the name of the Lord. Wacha kushinda umejiumiza moyo, sema hapana, sina, siwezi pata 50,000 ya kukopesha, lakini niko na 5 ya kukupea. Ndio ubakishe rafiki. Kuna watu wengine hapa utawakopesha na wakikopa wanakujaga kama malaika. Oh, Bishop, neema ya Mungu imeniweka, lakini kuna mahali nimesukumwa. Bishop, unajua roho yangu ni nyeupe. Mpaka anakumbuka mambo ya Biblia, na ukimwambia atoe ushuhuda hajui. Moyo wangu ni mweupe kama theluji. Hizo anakumbuka tamthilia zote, lakini wacha umpatie. Akitoka nje ya geti yako anakuwa simba. Hata ukienda kumuitisha hiyo pesa unamwambia sasa, mama Shiko, pesa yangu imemaliza na wewe mwaka. Ehe, tuifanyie birthday sasa. Lakini akikukopa alikuwa amenyenyekea mpaka chini. Kuna watu kunyenyekea kwao sio halali. Praise the name of the Lord. Kuna watu kunyenyekea kwao sio halali. Wacha kufikiria watu wote ni wazuri kama wewe. Sometimes kuanga na wakati. Tobia na Sanbalati wakatumania Nehemia, lakini haikuwa wakamwambie congratulations. Maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa wakamfanye vibaya. Sio kila mahali unatumaniwa kama Mkristo lazima uende. Sometimes kuna mahali utakataa, useme mimi sitaenda kwa sababu imani yangu inanikataza hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Unaona wamama wengine hawajasimama vizuri kiroho, alafu unaingia kwa grupu yao. Afadhali ukae bila chama, weka pesa yako kwa sako. Afadhali ukae bila chama Lakini kama mama wa kanisa usishuke kuingia katika vikundi ambavyo havina Mungu. Unakuta mama wa kanisa mpaka kiama inawekagwa Sunday. Praise the name of the Lord. Na unasikia wanapigiana simu. Halo. Oh, leo ni kwa tunaenda kwa Mama Saimo. Sawa, mmekesha mbuzi. Ehe, guarana. Mmechukua 6 pack ngapi? 5. Haziwezi tosha wa magi. Na ni mama wa kanisa ako mpaka na kitambaa. Na unajua huyo mzee mwenye hiyo boma akiambiwa leo kuna chama cha wamama na yeye anatoa, wamama wanajifungia nyumba. Nyama na guarana. Wewe unafikiria ni mama wa kanisa, lakini ukiingia kwa hiyo boma wanajua mpaka kuasha ufa. Unakuta mama wa kanisa wameshika meza mpaka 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 mpaka. Ukiambiwa ule ni mama mwenye alikuwa anasema mwathani akumio Jehova arogoco njĩtagwo patron matron wa kanitha ĩno. Ai. Ah! Ziko wa mama wacheni kuinama, tunajua. Hapa kanisa hata aimbagi, hata arukangi, anaimbaga bare no ni nene na ningĩrĩ hinya no nĩndĩrĩgĩrĩire gũtoria. Ngai, wacha waende hiyo chama uwatokelezee. Ha! Ule mwenye haibagi kanisa, hata unasikia hata unashindwa kwani hajaolewa, unampata huko akiimba Goliani nura nyenda kana imutiranyana Goliani nura hingia kana angĩtuĩke mũbĩa aya na wako kanisa hawa hawa mũndũ gũthũire no ta mũrogi ona gĩkĩona wama nona nĩ maratheka aya nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga, wanajua. Ile siku utafanya makosa ya kushuka chini, waliokuita hawana mwelekeo mzuri na maisha yako, wamekuita wakuangamize. Afadhali utembee peke yako wa mama na heshima yako idumu. Praise the name of the Lord. Afadhali heshima idumu. Tembea peke yako. Gwĩcia mano nginya mutigana nacio, tiga gũcuka. Mungu amekuinua level mzuri, amekufanya mpaka Tabitha. Level ya kupeleka heshima kanisani. Alafu ukifika kwa chama unaweka kitambaa chini ndio ushike meza. Unakuta mama ameshika, hata ukihesabiwa ule ni mama yako unastuka. Mpaka mama yako unampata huko. Wameshika ma 50 bob. Chopo money. I don't care. Ma 50 mara hiki mpaka Kenyatta akiwa kwa ma 50 anashindwa leo anapitia hewani namna gani? Na ni mama wa kanisa. Praise the name of the Lord. Wazee wa kanisa. Unakuta mzee ameheshimika hapa, lakini siku zingine unampata kwa mbuzi za wazee. Yeye ndiye ameweka pembe ya ng'ombe hapa, ya muratina. Usishuke, Mungu akikuinua tu uende juu. Usishuke. Na ndio maana nimesema mimi sishuki. I am not coming down. Because some of the people that are calling us down, they are not calling down for congratulations. They want to finish us. Reverend Kiai, usishuke. Afadhali utembeage peke yako. Mimi hata sitembeagi na wachungaji. Na wewe unanijua. Sababu wachungaji wengi watakushusha moyo. Mimi sitakangi, hata sidhani kama ninakuaga kwa Pastors Fellowship hata moja. Nakuaga tu kwa kikundi cha HK Benz, HK Ministry. Vikundi hivi vingine hata Ruiru sikuangi hata Pastors Fellowship. Sababu wengine wanakuita lakini hawataki kukuendeleza, wanataka wakumalize. Siku hizi ni kubaya, hata kanisani utawekewa sumu. Wanaangalia vile kanisa inaenda, wanajua kaka kijana tutakamaliza. Bwana Yesu atukuzwe. Thikũ ici ndukanehoke mũndũ ona siku hizi, hata wamama. Kaa tu ukimwambiaga bibi yangu, kubali tu tuzeeke na wewe. Mume wangu na kuomba tu, kubali tu tuzeeke na wewe tufikishe miaka 8. Mnakosanaga na bibi anaendea steel wire. Anaisiagia na kale kakiriti ya carrot. Ana kiriti anaweka kwa chai. Wewe unakunywa tu pole pole, chuma inaingia mwili kidogo kidogo. Ukifika 40 unaanza kungorota na huko unangorotaga kitambo.
Mpaka unamaliza na filimbi. At 45 tunasikia umezima. Na mama anabaki. Na unajua ukiwacha mama ukiwa na 45 years, yeye bado ni msichana. Ukiwa mbinguni ndio unaona patron anaingia kwako. Reverend Kiai, saa hizo umejikufisha na madefu umeenda kwa kaburi. Saa hizo ndio patron anagonga mlango. Halo Jemima. Halo Jemima. Ah, fungua. Nani anagonga mlango saa 8? Ah, unaona Bishop Ben akizika mzee wako. Siku na mahali alisema Mungu atakuwa anakuja kukuangalia. Ametumana. Saa hizo wewe umejikufisha. Uko huko mbinguni na wewe ni kispirit, unaona tu vile mambo ina. Unajua si, okay, sijui kama spirit zinaonaga vile hapa duniani kunaenda. Unaona chairman ameingia kwako. Paka Jemima ndiye anamchagulia tracksuit. Paka ukiwa spirit unafanya wewe usivae hiyo. Unaambiwa na malaika wakuile. Ulifariki. Ukiwa tu mbinguni unasumbuka hivi, unasumbuka, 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 unasumbuka tu wameingia kwa nyumba, unaona wakipanda kitanda. Na ukiwa unapiga kelele ukiwa spirit, we patron, na hiyo ni kitanda yangu. Wanapanda. Unaambia malaika si wakataze, si wakataze. Unagojea kuona nini wanataka kufanya, wanazima stima. Sasa unasumbuka mbinguni, unaenda Jerusalem mpaka unajua spirit inaweza enda na seconds. Praise the name of the Lord. Ambianga mke wako na kuomba tu, kubali tufikishe miaka 100 na we. Na sisi wazee tunawapea amani hawa. Niliona hapo Zimmerman juzi, mke amelipa watu waue mume wake kwa sababu tu ya mali ya dunia hii, kwa sababu ya gari inaweza haribika, kwa sababu ya shamba inaweza uzwa. Unapatia mikora pesa. Hao mikora ndio walihurumia huyo mzee na wakampata. Wakamwambia mke wako ametupea milioni 4 na ametuambia tukikuua tukujie ingine moja, na pesa ndio hizi, shika. Wakampatia. Mzee akawaambia nataka hii kitu ifanyike na ijulikane imekuwa accomplished. Wale wakora wakaenda na huyo mzee, wakapigia mke wake simu, tumemaliza kazi. Mke akawaambia wacheni nikuje nione niamini. Wakamwambia kuja nyumba fulani. Naye mzee akaketi vizuri kwa meza, akagojea mke wake. Praise the name of the Lord. Mama akaingia, akakuta hao mikora wamekaa hivyo, bwana ako hapo kwa bedroom. Akaambia sasa tumemalizia na mwili tumetupa Karura Forest. Bibi akawaambia excellent. What? You guys are my guy. Naye bwana akachomoka, yeah. They are your guys. You are, eh? Sio watu wote wanakuita ushuke, wako na kusudi njema na maisha yako. Wengine wanakuita chini wakumalizie. Tobia na Sanbalati wakatumana Nehemia akuje, lakini Nehemia akasema sitachuka, sitateremka. Sikiliza vile aliwaambia. Hapa ndio namaliza nayo, ni saa 9. JCM namalizaga saa 10. Sina haraka mimi. Ni mimi niliwaita ama ni nyinyi mliniita? Si ni nyinyi mliniita. Kwa hivyo lazima mkule hii dose. Mnashinda kwa nini headquarters tunatokanga saa 9? Sasa mmeona sababu. Mstari wa 3 na ndio namaliza nao. Nami nikatuma wajumbe kwao. Hey. Nikasema hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? And I sent messengers unto them saying, I am doing a great work, so that I cannot come down. Why should the work cease whilst I leave it and come down to you? Ambia mwenzako, sishuki. Tell your neighbor, I am not coming down. The Bible says when Nehemiah heard Sanballat, Tobiah and Geshem, they are calling for him. He said, where I'm standing, I am doing a good job. Why should I come down? Why should this work stop? Just because you sent for me. Kũrĩ andũ amwe tũgũbatara kwĩra ũguo. Harĩa ndĩ ndiroima. Ndiracuka. Ĩ tare ya Gĩkũyũ. Agĩkũyũ nĩ njega nĩ cinũraga mũndũ. Tare ya Gĩkũyũ ũigue ũrĩa augire. Haha ndĩ. Hau thĩ ndiroka. Kuna watu wengine Mungu amebariki na ameinua, lakini wao ndio wanajirudisha chini. Biblia inasema na niĩ ngĩmarekeria andũ makerwo nĩ ndĩraruta wĩra wa bata mũno na ndigũikũrũka kũu, ndingĩhota gũtiganĩria wĩra atĩ nĩguo njoke tuonane. Ndĩrenda kwĩra andũ a Embu acuka atĩrĩrĩ, ona mwetwo na mwĩtĩrwo iruga, wĩra ũrĩa mũraruta haha nĩ wĩra wa bata, mũtigetĩkĩre kwĩrwo mũcuke tondũ wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wĩra wa bata. Andũ amwe rĩrĩa monaga maica maitũ nĩ manjia kũgomana, nĩguo mendaga gũtwĩta, no ti magatũteithie, nĩ magatũnine. Watu wengine wanapoona maisha yako imeanza kuinuka vizuri, wakati huo ndio wana haja ya kukuita na kukutumania. Lakini wakati ulikuwa na shida, wakati ulikuwa umefinyika, wakati haukuwa na mwelekeo, hawakuwa na shughuli na wewe. Lakini wakati umeanza kuinuka, wakati umeanza kujenga msingi, wakati umeanza kuinua mawe ujenge ukuta uliobomoka, wakati huo ndio wanakutumania. Nataka niseme hivi, hata wakutumanie, hata waseme, wewe usishuke. Mungu amekupatia nafasi ya kusimama, simama milele. Sasa wengine mnashtuka, watasema nini? Nisipoenda watasema nini? Kengurie kiuria, leo ndugamie wira nigetha njuke tuonane. Na niĩ nĩ njũĩ mũtinyendete. The problem with believers ni kujisindikiria kwa watu, kwĩringĩrĩria andũ, mwĩringagĩrĩria andũ na nĩ mũĩ matimwendete. Hata ukienda kwa mikutano yao hauambiwi keti hapa, ni wewe unauliza takaa wapi. Mimi siwezi enda mkutano ambao siambiwi keti hapa. Imagine nimesimama hapo na kora nyekundu bishop, alafu nauliza na nitakaa wapi? Na nitakaa wapi? Mimi nimejifunza vitu vitatu in this world. Kama sijaambiwa siulizi. Kama sijaitwi siendi. Kama sijaalikwa sikuji. Wewe sema niko na maringo. Lakini kuna watu wanataka tu ushuke wakumalize. Even your business partners, wale mnafanya biashara. Kuna mtu hakuwa na wewe shughuli na wewe, biashara yako ikifanya ulikuwa unashinda tu unapepetea biashara, hakuna mtu alikuwa na shughuli nayo, lakini wacha hiyo biashara isimame. Sasa hizo ndio unaona marafiki wengine, hey, hey, na si umeendelea vizuri. Unajua hii Embu yote hakuna hardware kama hii yenu. Hey, unajua hii, Mungu amewainua. Hey, nataka tuonane. Utamalizwa. Ni vizuri uambie watu sishuki. Praise the name of the Lord. Single mothers wale wako hapa, wewe kufa na shida yako, usishuke. Usiharibishe mwili wako kwa sababu ya nyama ya usiku moja ya watoto wako. Kufa na shida yako. Kuna watu watakuita chini, sio wakusaidie, ni wakusumbue. Na kwanza hiyo kimutu kikikuja kwa maisha yako kinaanzaga kupenda watoto wako, kwa sababu wanasemanga the gate pass to a woman's heart is their children. Unaona kimutu kinakuja. Wewe ni single mother, umejiweka vizuri, haujajisumbua, umekaa ndani ya Mungu vizuri. Kijamaa kikakuangalia ukiimba kanisa, kikaona nguo inasukumwa kidogo. Kikaja. Ona, hey, huyu ni mũikaru wega. Na gĩkoria andũ, nĩ mũhiku? Ĩro, nĩ single mother of two. Nĩ aikara wega mũno. Kwanja gĩkĩ kĩoneka kuo rĩ, rĩmwe mwoka ngwatanĩro ũhana ũũ. Kĩndugu gĩgatinda ũũ. Na tondũ nĩ moĩ macogotha, wakichokoza watoto wako wanajua utaingia box. Unaona kinakuja. Hey, Mama Jaden hujambo? Mimi nafurahiki sana. Sasa Mungu amekubariki na watoto wazuri. Naweza penda unipatie watoto wako niwapeleke mahali wakacheze. Haya, wewe unaanza kuona mtu caring. Kumbe anakuita akakumalize.
Unaanza kuona mtu caring. Sasa wewe na ile desperation unampatia watoto. Haya, chukua enda ucheze na wao. Watarudi nyumbani. Hata wakirudi utaona watakuwa wamecheza wamechoka. Badala watoto wacheze wapelekwe wakaswing na kuswim, wanapelekwa kwa uwanja ya primary mahali wa uwaoni. Na kinanua switi za 50 shillings. Kinazipanga huko na huko. Kinaambia mtoto ukifika mbele unachukua switi, ukirudi hivi. Wacha nikwambie, watoto wako wakirudi jioni wanatembea hivi. Na unajua watoto wanajua kucheza ni kuche. Wewe unafikiria watoto wako walishinda swing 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 swing. Watoto wameshinda mbio. Unaona tu vijana twako tunaingia hivi. Baba mmecheza. Huyo anko ametuchezesha the whole day. Akina, wametumia 5,000. Wametumia 5,000. Alafu we mama, roho yako watoto wamependwa, unatulia unatulia unatulia, unaingia box. Kwa sababu wazee wanakuaga na tumbo na hii nyama ya hapa. Wanaweza kuconfuse sana. Unajua wanakaa pesa, watu wale wanakaa kama huyu. Si ukiangalia huyu anakaa kukununulia chuka yote. Mpaka university ikue ya BNB. Wale wazee wako na tumbo na hii nyama kubwa ya hapa, wanaweza kukuconfuse sana. Unafikiria ni mtu ako na pesa. Unafanya kazi ya kuuza tunguo, ikio kimzee usiku unakitumania kuku 5,500. Unasema unatumana kachubari, unapika mokimo, hata ndicho kinajipakulia, kinatoka hapa, kinajipakulia hapa, kinajipakulia hapa, alafu kinachukua maji kama hoteli. Wewe unafikiria ni mzee wa maana sana. Unasema, oh my God, nimepata my type. Jehovah has seen me through. Ni kuitwa unaitwa umalizwe. Asubuhi unasema kai, mpaka unamuombea, Baba, katika jina la Yesu ninaombea Mose. Akienda Mungu, ukubali tu Mungu anirudie kwa mikono yangu akiwa hai. Baba wa mbinguni, unaona huyu ni my type. God bless him in Jesus name. Yeye anatoka mbele hati ameenda kazi. Alafu na wewe unaoga, unachukua bagi yako. Umepata your type. Alafu ukienda hivi unaona kilori cha Safaricom na unaona Mose akiimba hapo juu. Unauliza watu ule nini anafanya hapo? Wanasema wameitwa mwenye atadance vizuri apewe t-shirt. Kiko hapo tu. Luwe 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 hapo juu. Nasema guy, mundu raina kirori na heo t-shirt no urenda kuhikia Ngai wa matu-inĩ. Ulikuwa unaitwa chini umalizwe. Biblia inasema vizuri. Nehemia akasema, nilijua Tobia na Sanbalati hawaniiti chini wanisaidie, wananiita chini wakaniangamize. There is a time you should rise and stand up and say, no matter how beautiful that place you are calling me it is, sishuki. Wakristo kataeni kushuka. Na mtu akikuuliza kwa nini hushuki, mwambie kazi ninayoifanya hapa juu ni kazi ya maana sana. Si ndio maandiko yamesema? Kwanza akawauliza, mnataka nishuke hapa kazi isimame? Rĩmwe oragia andũ ũguo, ũrenda njuke thĩ wĩra ũyũ ndigĩre ũ? That is what the Bible says. Reverend Care, you have a very great task ya kutoshuka. Saa hii hata wengine walikunyoshea mikono ya kukusukuma, watakutafuta. Praise the name of the Lord. Watakutafuta. Mimi nakumbuka kuna watu walinisukuma, na hiyo kunisukuma hakukuwa kurahisi. Huyu mke wangu alikuwa ananiuliza, Bishop, saa hizo nilikuwa pastor. Alikuwa ananiuliza, pastor, yani tulikuwa tumalizie hivi. Namwambia God is just and he will make a way. Kwa sababu nilisukumwa, kusukumwa hakukuwa kuzuri. Na wengine ni wale watu nilifikiria wanaweza kufa na mimi. Praise the name of the Lord. Nilisukumwa, ilikuwa kusukumwa, sitakangi kufikiria hiyo maneno. Because spiritually, we physically and spiritually invest. Emotionally we invest. Sasa mnafikiria kama hapa huyu mzee ameinvest mawazo, kiroho na kimfuko. I remember hata akiuza gari yake ili asimame na hii kazi. Halafu na wewe mikono yako unatayarisha vizuri, sio umsaidie, ni umsukume. Sometimes sisi husukumwa na wale watu tunafikiria hawawezi.
Hawawezi kutusukuma. Mimi nikasukumwa, lakini nikaambia Mungu, God, you are just. And you know how faithful I was when I was serving you. I remember that time we had a Masai TV station. I was running it with my wife. The one that we now gave in to JCM TV. And I asked my wife, what will I do with this television? Do I close it down? She told me, don't close it down. God has a plan. And where the TV is situated, that is where JCM Church was born. We were seated down and said, Bishop, Pastor, that time I was a pastor, why don't we begin a church right here? And I asked them, begin a church? Me? Nikaangalia wale wazee walikuwa wananiambia tuanze kanisa, naona wanakaa kuniacha. Ninaangalia kabisa nione sincerity yao kwa macho. Lakini nikaona wameniprovia they want to serve under me. And I looked at them and I asked them, mtakuja na familia zenu? Wakatuambia tuanze Sunday. And I want to tell you, God is faithful. When I made a poster and posted on my Facebook page, our first Sunday service had more than 1,000 people. That is how JCM began. Siku ya kwanza ibada ilikuwa na watu 1,000 na tulikuwa tunafanyia kwa estate. Sunday ya pili tukatangaza Compassion Sunday. Watu wakakuja more than 2,000. Mpaka tukafukuzwa estate, tukaambiwa sasa kwa estate watu wa miguu hawafai kupita watano. Mumeleta watu 2,000. Alafu wote saa jioni wanachomoka na unga. Mpaka mkubwa wa estate akauliza, na hii unga inatolewa wapi na huku ndani? Akaambiwa ni kanisa, acha niseme venye walikuwa wanasema, ni kanisa ya Kiengei. Kwani iko huku ndani? Sasa sisi tumeweka kahema hapo nje ya studio yetu kwa sababu studio inakuwa kwa estate. Sasa wakati tulifukuzwa, tukaenda tukapata uwanja ingine. Nikumaliza na maliza, nyama nimesikia harufu sasa. Tukaenda tukapata uwanja ingine 1 acre. Kumbe hiyo shamba ni ya mmoja wa kule tulitoka. Akagongewa bomu na hao wengine. Wewe unapatia Ben uwanja na unajua ametoka hapa kwetu, sasa atataka kutusumbua, atapasua kanisa. Na mimi hata hakuna mshirika nilibeba, ni huyu tu. Mke wangu tu ndio tulitoka naye. Praise the name of the Lord. Hata heri wewe labda ulivuka na kadhaa. Mimi nilikuwa na serve mbali, hata wangenifuata. Praise the name of the Lord. Huyo mzee akakuja akaniambia, wewe nataka nikurudishie pesa yako na nisiwahi kukuona tena kwa hiyo kiwanja. Chukua hiyo mara mumemwaga. Nilikuwa naona kama katamalizia na funda wewe. Unasikia? Nikamwambia mzee nitatoa na ni sawa. Tena tukafukuzwa. And that time the church had more than 3,000 members. We had to walk away because I refused to go down. Sometimes you have to refuse to come down because where you are standing, you are doing a very important role. Wakati mwingine matron, mtakataa kushuka. Hata utaambiwa uliacha hii kanisa kubwa hivi uende uongoze kanisa kama bati. Usishuke, kuna future hapa. Ndio ile future mimi naiona pale katika jina la Yesu. Kama kuna kanisa maharusi zitafuatana ni hapa. Unaona wale wakimaliza shule, hapa utakuwa una kila Saturday ni harusi, harusi. I, John, do take you, Mercy, to be my lovely wedded wife, to end on and to die until the death separate us. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mimi nikaangalia future. That time tukazunguka na hawa wazee mnaona. That is why hawa wazee si waachangi. That time master hakuwa anavaa suti, alikuwa anakuja na t-shirt. Mmesimama hivi kanisa mna worship, alafu unaona mtu t-shirt imeandikwa hapa fight with me. Sasa unashindwa hii kanisa inaelekea wapi? Sisi tunaabudu na inua ni wewe tu. Ile mtu anafunguaga macho hivi. Ushaienda mazishi? Wakati umelia hivi. Ushaienda mazishi mpaka unacheka na ni mtu wenu amekufa, umelia hivi vile mtu huinama kidogo juu ya grief. Unaona clocks za anko yako.
Ziko na kamba. Hivyo ndio JCM ilikuwa inakaa. Hivyo ndio JCM ilikuwa inakaa Nairobi. Ulikuwa unaenda hivi, mmeinua mikono mnaabudu, unaona master na t-shirt imeandikwa come fight with me. Sasa unashindwa, Mungu tunaelekea wapi? Praise the name of the Lord. Siku hiyo kanisa letu, kwa sababu ya kusema ni kanisa la watu wote, watu wote waliku. Wengine wakaniambia, Bishop, Pastor Ben, sisi ni washirika wako, lakini hatungekuja kwenye ulikuwa, but online sisi ni washirika wako. And I told them, God, huyu Mr. Jeremiah huyu, mahali alitoka alikuwa ameambiwa, ameonyeshwa mpaka atakufa. Naye alikuwa ameenda zile kanisa za kuotewa. Najua JCM hakunanga hiyo tabia. Hati hapa ya kuotewa, naona, naonyeshwa. Unaonyeshwa na nani? Ati ninaonyeshwa na Mungu, usipotoa 1000 utafariki. Uongo. Wezi. Kwanza hapa nisiwahi sikia ati hapa watu wanatoa hizo sauti ati wanagaragazwa hapa. Mtu anakuja akiwa mgonjwa unamgaragaza hapa, alikuwa amevunjika pande hii anavunjika hii nyingine. Wacha hapa tuhubiri imani. Ya imani inafanya kazi. Wacha watu waje hapa waabudu Mungu bila sarakasi, waende nyumbani bila sarakasi, imani ifanye kazi. Lakini sio ati hapa ibada nisikiage ati Reverend Kiai JCM Chuka, Jumapili hii ni ibada ya mapanga. Njoo na panga lako tuliombee tukatakate shetani. Hiyo nikisikia we tiama nikuta hapa mnauziwa maji na vifagio na mishumari, mtaniambia hiyo tabia imetoka wapi? JCM hakuna hiyo. Hapa tunahubiri imani. Hata saa hii ni imani na kuhubiria. Ukatae kushuka chini. Mahali Mungu amekuwekelea pana kutosha na hufai kushuka chini, unafaa kwenda juu na juu zaidi. Sasa tukatafuta uwanja na Mungu akatubariki mahali headquarters iko sasa. Tukachimba huo uwanja. Tukachimba, tukachimba. Wakati kama mnakumbuka mkiona, tukaweka hema ya kwanza ya watu 3,000. Ile Sunday tuliweka hema ya watu 3,000, kukakuja watu 6,000. Sasa wakakaa kwa jua. Hapo ndio slogan ya mapema ndio best ilito. Juza tulisema mwenye anataka kukalia kiti mapema ndio best. Ni kwa sababu tulikuwa tumekimbizwa mbio. Mnanunua viti 2,000 zinajaa. Sasa watu wakaanza kukujaga na mwamvuli. Nikaambia mke wangu, we better go broke but we won't go down. Wakati kanisa lilifika mahali tukafika like 10,000 members, ndio niliona wale walinisukuma wakakuja. Wakakuja. Mimi nikawakaribisha because I will never change my character because I represent myself. Nikawakaribisha. Kaniambia sasa Bishop, Pastor Ben, kuna mahali palitokea shida kidogo, lakini unajua sio sote, nataka utusamehe. Nikamwambia niliwasamehe, hata sina ubaya na nyinyi. Tulikuwa tunasema sababu wewe bado ni mtoto wetu. Ukitusikiza na uone ni vizuri. Hii kanisa irudi tu kwetu. Irudi tu kwetu, alafu sasa tutakupatia hii area yote kwenda mpaka Ruai, Utawala huko ikuwe diocese. Alafu sasa tukufanye bishop. Nikamwambia unaona hivyo mmeniambia ni mzuri. Kwanza hakuna idea mmeleta mzuri kama hiyo. Na unaona wanafurahi. Kwa hivyo tumeongea vizuri. Nikamwambia hiyo idea ni mzuri sana. Lakini ningetaka muje Sunday service. Hivyo mnaniambia mwambie washirika. Praise the name of the Lord. Mwambie washirika. Kile itageka ndigetikira kuma rugiri iguru. Niĩ nĩ gwaka ndĩraka ndigetikira gũcuka thĩ. Tondũ mũtiranjĩta mũndeithie, mũranjĩta mũnine. Vitu vingine itabidi ukatae navyo. Hata vikiwa vitamu, we sema mahali niko sishuki. Praise the name of the Lord. Akaniambia, hey, ashirika nao no aritũ. Tingĩhota kũmera no rĩu hĩ. We nĩ tũgwĩciria. Ritho na rĩu. Bishop wĩra ndaimagwo githĩ rĩu ndirĩ bishop. Ithe ona rĩu ndirakuĩ kũnoga nĩ gũtuĩka bishop rĩu. Rĩu ona ndĩrakĩrirĩria ũguo mũtindaga na kũu na thuti. Praise the name of the Lord. Rĩu ndĩrerirĩria nginya ũguo mũikaraga. Tondũ wĩra ũyũ no kũheo ũtongoria. Sometimes viongozi wa kanisa itakuwa mzito kwenu.
Kwa sababu kuna wakati mwingine mtaambia mtu tununue tu vioo tuweke pale, aone kama mnataka kujisaidia na hiyo kazi. Na kuongea ukweli, patron, wewe huwezi lala kanisa labda wakati kuna maombi. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine itabidi mkauke, mseme ni vizuri, mnaniambia vizuri, lakini kushuka sishuki. Wamama walio kanisani, wale wasichana watawachukia, lakini msishuke. Praise the name of the Lord. Asikuje na nguo inafika hapa.
Pale kilele namuona Yesu ananisubiri,
Hata sio ananisubiri, anaimba na Kikuyu.
ananisubiri nimalize salama.
Na umetuvalia hivi. Wacha akasirike, lakini nyinyi msishuke. Tabithas, msishuke, muiteni. Mwambie kuja. Mumvalishe shuka imefika hapo, nguo yangu imefika. Muulize,
Kwa nini unanifunga shuka? Kwani nikitoka home siku anajua vile nakaa?
unamwambia unaona Sunday kama unataka kuja hii kanisa, hiyo nguo uko nayo ifike wapi? Sisi hatutaki tukitoka ibada twende kwako. Sisi tunataka kwenda mbinguni. Na sisi ni watu. Kwani mnafikiria ati mimi kukua askofu bado iliniachisha kuwa mtu? Praise the name of the Lord. Sisi bado ni watu, ama mnafikiria kia si mtu? Praise the name of the Lord. Ni Mungu anatupea neema ya kuvumilia. Usikuja hapa ati na nguo imekatika hivi, cleavage yote iko nje, na ni wewe unataka kuniserve maji. Ukiinama hivi naona mpaka mkonyo.
Bishop, karibu sana. Asante Mungu.
We. Kama ni ibada, kuja kama ibada. Hizo nguo zingine ni za show off, utafanyia na huko kwa majani. Utaenda TikTok nayo. Kama huwezi pendeka ukiwa na nguo mrefu, kaa huko. Kwa sababu hapa lazima tuweke tamaduni ya usafi wa kibiblia, usafi wa kiroho na usafi wa mwili. Praise the name of the Lord. Msishuke. When you are instilling discipline in our young women, let it be a move and a stand that cannot be shaken. Wacha wakasirike. Huyo Tabitha anaonanga hiyo kanisa kama ni yake, ni yake. Lazima aitunze. Kama wewe hii si kanisa yako, unafanya nini hapa? Wakati wewe ni mshirika wa hapa, kanisa ni lako. Praise the name of the Lord. Kanitha ni waku, kana muga kanitha ni wa kiai? Ni wanyu. Kanitha ni wa andu, kanitha wana bururi. The sovereign power belongs to the people. Kanisa ni yenu. Tuiweke vizuri. Jemima, usijali nani atasema. Wacha hata mmoja akisema ataenda, aende, muongezee evangelism wengine nane waokoke. Andũ angĩ nĩ mona ta mangiuma kanitha tegũthira.
Nienda ndiuma kau, ndiuma kau, nataka huko.
Niona vile hiyo kanisa itaka. Naona rĩrĩa ũkauma nĩguo kĩgoco gĩgacika. Wona agĩcikĩte online manga nginya ũkeraga andũ, rĩu mandaumire kũu nĩkĩ? Shaitani ma nĩ mũru, nĩahenagia mũno. Ine. Praise the name of the Lord. But we have to follow. No nginya uge ta Nehemia, harĩa ndĩ ndiracuka. Tobia makĩrana mũndũ ũyũ nĩekũrĩkia rũgiri rũrĩkũ? Na wona arĩkia, na the best thing as I wind up with Nehemiah, this is what he told Tobias and Sanballat. He told him, after I finish this, you have no share in it. Praise the name of the Lord. After I finish this fence, you don't have a share at it. Wakati mwingine kubali watu wengine waondoke unapofanya mambo ambayo yamebeba legacy yako. Kwa sababu utakapomaliza, Tobia na Sanballat hawana sehemu katika hiyo. Hata wale waliwaacha wakati mlianza mjengo, hakuwezi kosa mtu aliwaacha tu hivyo akaenda. They don't have a share in this. Sasa ona vile mmefurahi leo. Najua mnatokea kanisa saa 6 nyinyi. Angalia ni saa 10 inaelekea na bado unasikia kuendelea. Kwa sababu ya nini? Unapoona mabati, unapoona kanisa nzuri, unapoona kila kitu kizuri, roho yako inafurahia because you have a share in this. May God bless you. Ambia mwenzako, I am not coming down. Mwambie nimesema sishuki. Mwambie hata muniite, ninajua nia yenu ni kunimaliza. Hebu uliza mwenzako, nikishuka nitaachia nani kazi hii? In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Tusimame kwa miguu yetu tunapoomba. Amen. Amen.
Salimia mwenzako mwambie utashuka wewe. Muulize vizuri, utashuka? Hebu muulize vizuri. Unaona kama utashuka? Tell your neighbor, I am not coming down until I am done with my fence. Wacha waongee, wacha wakuseme, lakini usishuke mpaka ukuta uliopewa kazi umalizike. Alafu umkumbushe, na ukijenga weka gate. Mwambie weka gate. Mwambie weka fence. In Jesus name. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu ya kusema nasi mchana wa leo. Baba, umetuambia ile kazi ambayo umetupatia ni kazi kubwa, tusikubali kushuka. Tobia na Sanbalati na Geshemu hawatuiti kwa sababu wanatupenda, wanatuita kwa sababu wanaona mjengo tunaosimamisha utatuletea heshima. Wanajua ya kwamba makaburi ya baba zetu yatakapozingirwa na ua hii, tutaheshimika, tutapendwa, tutasikilizwa. Wanapokuja kukatiza kazi yetu, Mungu, tunaomba utupe ujasiri wa kusema hatushuki, hatuachi kazi ambayo tumepewa. Ninaombea roho za hawa watu wakatae kushuka. Wanafunzi wetu wasishuke mpaka watakapomaliza shule. Wazee hawa na kina mama hawa wasishuke katika imani yao. Mahali umewawekelea Mungu, waketi hapo na wakae hapo mpaka mjengo utakapokamilika. Wanaowasumbua hawatakuwa na sehemu, wanaowatatiza hawatakuwa na sehemu. Asante Mungu wetu, wape neema, wape kibali cha kukatalia hapo mpaka watakaposhinda vita hivi. Na kama vile Nehemia alifurahi baada ya ukuta kukamilika, hata hawa kuta zao za familia, za biashara, za masomo zitakapokamilika, Baba wa Mungu atakuinua sana. Asante kwa sababu ya neema hii. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Sema amen. Tell your neighbor it is our giving time. Headquarter tunapiganga makofi, hata hapa muwe mnapiga makofi. Amen. Why do we celebrate when giving in JCM? Because we understand the reason into why we give. Amen. Sisi hapa tunajuanga ni kwa nini tunapatiananga. We know. Si unaona hapa tumeita wamama watano. Sio ni 50,000 tumewapea. Ni makanisa mangapi yatatoa sadaka ya 50,000 leo? Ni mengi. Lakini si tumetoa pesa yetu mfuko. We know the reason into why we give. Na hiyo sio sadaka tumepatia, na ni ile tumeenda kazi. Yeye anaenda kazi, mimi naenda kazi, tunafanya kazi. Na wachungaji wangu ninawaomba, hata tukihubiri fanyeni kazi. Mhubiri anayefanya kazi anaheshimika na washirika wake. Kiai. Tufanyeni juhudi. Praise the name of the Lord. Tufanyeni juhudi ili tuwe na chetu na cha kushikilia washirika wetu, na watatuheshimu sana. We give because we understand the reason into why we give. To the online church. Mimi naona online church wamejaa hapa. Online church. Tini ndamwira mume na kuu muke mutukore kuria ndi ni murahotha guku. Wale wako online mnatoa sadaka. JCM Chuka. Ithe tinyo maumia mucene nako mabwata. No kari ndimwirie mungore. Kwa hivyo ukienda pale on our screens kuna offering and tithe number, paybill number 512 100, 512 100. Account utaweka 2288, 2288. Hiyo ndio account number. Italeta jina Yetu Sacco. Italeta jina Yetu Sacco. That is paybill number 512 100. Account 2288. Halafu M-Pesa paybill number for the Diaspora Church, wale ambao wanatutazama wakiwa Diaspora Church, 0721 837 643. 0721 837 643, jina Eka Stanley Kiai. Hao ni wale wako majuu Amerika na kule wanaendishangwa Registration name. Kenya mtu akikutumia pesa nje lazima
3, 2, 1.
aweke jina ya mtu. Kwa hivyo weka Stanley Kiai na itafika hapa kanisani kama imebarikiwa. Aria mumire na kuu na mwarikia githomo headquarter mwambu atacuka muhothe. Na kwaga kuhotha ni kuonania kihunjio uria keiga we ndurarumirira, we ni wacuka. Kwa hivyo ingia kwa simu, wale ambao wanapeana kwa simu na wale ambao wanapeana physical offering. The offering bags ziko wapi? Wakuje mbele ama watazunguka? Watafika hapo na hapa. Peana sadaka zenu. Acheni tuombee sadaka zetu, alafu nitamalizia na wanaotoa fungu za 10 ndio watakuja hapa mbele niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati mzuri sana katika kanisa letu umefika, wakati wa kupeana zaka na sadaka zetu. Tunapojipeana mbele zako Mungu kwa sababu ya kazi iliyo hapa na hata ile kazi ambayo imesalia, Mungu wetu, tunaomba baraka zako, tunaomba neema yako na tunaomba kibali chako. Mikono hii yetu tunayofanya kazi nayo, Baba, ninaomba ibarikiwe. Wanaolima wapate mavuno, wanaofanya biashara wapate faida, ambao wameajiriwa kibali, neema kiwe juu ya maisha yao. Walio hapa na walio katika online church, wanaotutazama katika televisheni yetu, Baba, ninaomba waneemeshe, na watakapokuwa wanajenga ukuta wasikubali kushuka, kwa sababu wakishuka watamalizwa. Wakisalia katika ukuta, sifa, heshima itakuwa yao ukuta utakapomalizika. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Ningeomba kikundi chetu cha sifa kije hapa watupatie wimbo tunapojitolea sadaka zetu. Kwa hivyo tuanze kupeana sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo. Hata askofu sasa anaingia kwa simu apeane sadaka.
Hallelujah. Ngũgũtegera ngatho ngũhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa, mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana, nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Ngũgũtegera ngatho ngũhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa, mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana, ĩ nĩ guoko gwaku nĩkuo Mũrũgamia,
Kũhota. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga.
wacikimana, makinya ngũgocagĩre, Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera, karũthanju ka Musa kaunĩka, maũndũ mega no nginya meke. Mũrũgamia,
Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka, wacigimana
wacikimana, gũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, keretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩ thogore. Mũrũgamia,
Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri,
wacikimana, makinya makwa haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga.
maigĩte
Ikĩrĩ ũndũ ũngĩtiga ngwĩhokire, ikĩrĩ ũndũ ũngĩtiga
Kekaga
Wakumbatũrĩra thĩ ndaigania.
Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacikimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa mũrũgamia wa kũrĩa kwerere wacikimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga matigire matũthika nĩguo tũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai ndiumaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragwo no Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũnene we akamwĩyendera mbeũ yake akamĩmenyerera. Tene mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragwo no mbeũ ya Ngai ndiumaga,
Mbeũ ya Ngai
ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Kama uko kuna watu wana fungu zao za 10, 10%, wanaweza kuja hapa mbele. Tithers and thanksgivers, kama kunao wanaweza kuja hapa mbele tuwaombee. Kama hawako, tunaweza pokea mazao ya shambani kwa sababu ya madhabahu. Matega, magedha. Haya, tupatie wimbo wanapoleta mavuno ya shambani.
Ngai aikagia mĩgwĩ yake kahurunja thũ agacirurumeria ma rurume mbura ya mbembe onama karame mwaki coka cia Ngai wakwa.
Ikoneka ujoaga
Nĩ thũ cia ĩũneaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwari. Andũ arĩa athĩni nĩwe mahoreria na nĩwe ũhothagĩria tawa wa ĩmũrungu njĩra yaku nĩ nginyanĩru nĩwe ngo ya arĩa megĩrĩ tanagia na iũtũaga mũtoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũneaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ĩgateng'era ta thwariga ĩgateng'era ta thwariga nĩngateng'era ta thwariga ĩgateng'era ta thwariga.
Mugoma. Wachungaji wetu, njooni tusaidiane hapa. Amen. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunataka kunena baraka kubwa sana katika hili kanisa letu jipya la Chuka, na kwa sababu ya matoleo yao ya shambani na mavuno yao, mifugo yao, hakuna siku watakosa. Na kama vile Isaka alimwambia Yakobo ya kwamba kuna siku dunia itachomwa na jua, lakini Baba Mungu atakupatia umande wa mbinguni na hautakosa mavuno. Baba wetu, hata wakati jua litachoma dunia hii, hapa Chuka wasikose umande wa mbinguni. Wapatie mavuno in and out of the season. Bariki wazazi hawa, bariki watoto wao na familia zao, watendee mambo makuu, na hili kanisa lipate msingi wa utajiri. In the name of God the Father, God the Son, and God the The Holy Spirit.
Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Mathĩna moka mbara cieha, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, kaurũkia wendo-inĩ. O mathĩna moka mbara cieha, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, kaurũkia wendo-inĩ wake. Aninĩire kĩeha ndarĩ nakĩo, akanjihũria gĩkeno, mbara nene akamũtua gĩkeno nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Aninĩire kĩeha ndarĩ nakĩo, akanjihũria gĩkeno, mbara nene akamĩtua
Anene akamĩtua ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake.
nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake.
Amen. Sasa wapi ndugu zako? Sijui kama walikuwa na zawadi ya mchungaji. Sijui utawaita ili tuje kama sasa tumemalizia ibada yetu, kwa sababu I know, ninajua hakuna mtu hajui. Saa hii hakuna mtu ako hapa na hajui. Angalia mwenzako, mwangalie, mwambie najua hujui mambo mengi.
Najua hujui mambo mengi.
Kama hakuongelesi muondokee. Mwambie najua hujui mambo mengi, lakini unajua kuna chakula. Mwambie lakini najua unajua kuna chakula. Amen. Lakini kabla hao wanaitwa waje, kuna mtu angependa kuokoka. You want to give your life to Jesus? You are there and you're saying, I want to give my life to Jesus. May God bless you. Uko hapa unasema, I want to give my life to Jesus. Unataka kuokoka. Unasema nitaokoka. Nitapatiana maisha yangu kwa Yesu leo. Sitaenda nilivyoingia hapa. Unaweza kuja hapa mbele nikuombee. You want to give your life to Jesus and you're saying, I have to change my life. I want Jesus in my life. He is worthy of all my praises. I want to know Jesus as my personal savior. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Kuna mtu hapo angependa kuokoka? If you are there and you like to give your life to Jesus Christ, sio hapa, uokoke. Amen. Kama hakuna, ningeuliza Reverend Kiai kama kuna mambo mengine. Amen. Kama kuna mambo mengine, kama hakuna, ili tumalize ibada na tuchukue baraka yetu. Amen. Wale wanaume wakiingia.
Amen. Nimefurahi. I am so happy. Unajua furaha ya askofu ni kuenda akionana na watoto wake. Mimi nimefurahi. Hata msiponipea chochote, nitoke na ule mlango, mjue askofu amefurahi. Wega nĩ atĩ already nĩ nyuĩte maĩ, Ngai ndangiuga mũtihete kĩndũ. Already nĩ nyuĩte maĩ. Number 2, nĩ mũhete kĩruru. Kuma rĩrĩa njũkire ndirĩ ndĩraigua riũa. Rĩu kĩrĩa mũtigĩtie no kĩmwe, na nĩ njũĩ nĩ mũkũhe gĩa kũrĩa. Tondũ ndungata iheagwo maĩ, kĩruru na gĩa kũrĩa. Na gĩa kũrĩa niĩ ndĩ na ma nĩ kũrĩ. Ona korwo mũtikũrugĩte niĩ nĩ njũĩ ndaruga. Amen. Na kwa hivyo nimefurahi. Ningeuliza tu wanaume kutoka Nairobi, mlikuwa na zawadi yenu? Nisiwazuie kupatia Reverend Kiai zawadi yenu. Unajua ni rafiki yenu. Mko wapi? Mimi naona mko wapi? Haya, siwaingie basi. Niwapatie nafasi hii, mupatie mchungaji wetu zawadi ambao mlikuwa mmeletea, kwa sababu ninafaa. Na watu wa Chuka, mtukubalie tu, sisi kwetu hatuna mandizi. Sisi tuwapee nyama, mtupee mandizi. Amen. Nao Baimo, nimesikia Varaimo mko na zawadi, ileteni sasa hapa. Nimesikia mko na zawadi, ni yangu ama ni ya Kiai? Ni ya nani? No nginya ũtherie haha Felix. Oh, ni ya Kiai. Bas. Leo tunaelekeza hapa. Unajua askofu wenu ni mzuri, habebangi mali ya watoto. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Warumi ya kwamba watoto hawawezi wekeza kwa baba zao, lakini baba wanapapanya kwa sababu ya watoto wao. Amen. Kwa hivyo Waraimo au walete. Nani mwingine alikuwa ameletea kabla niombe maombi ya mwisho na tuombee chakula? Nani mwingine alikuwa ameletea Reverend Kiai zawadi ama kanisa? Ulikuwa nayo zawadi yako umebeba, niletee, nitaipokea on their behalf, nisikufungie. Ninaposema hivyo, Brothers of Compassion, kama mmejiandaa na zawadi kidogo, mnaweza kuja. Na wale wengine walio na zawadi hapa mlikuwa mmeleta kwa sababu ya kanisa. Hili kanisa halijakamilika. Unaona bado wako na safari ya kuweka tiles. Haya, Nene amekuwekea 2500. Amen. Naba. Naba yeno. Haya, ila toka hapo. Mnaweza weka hizo, tupatie hiyo till number tena, pay bill number, ili hata wale walio katika online church na wangependa kuwa wabaraka katika kanisa letu la Chuka waweze kubarikiwa. Tumia hiyo paybill number, iko pale mwisho, iko hapo. Haya, the Lord Store manager wa JCM headquarters. Lord Store itakangi kupewa mtu ako na njaa. Napatia mtu anatoshana hivyo. Na yeye ameweka 2000, Judges 5000. Hawa watu nikiamka siku moja niwakose kwa maisha yangu naweza piga nduru mpaka Nairobi. Ibu na yeye 5000. Boni 5000. Silver 5000. Amen. Nani mwingine ameleta zawadi? Amen. Mchungaji wetu wa Embu 2000. Kimangaro 1000. Faraimo haya, Siakago 1000. Gikumene 2000. Ni mzuri. Andũ matiri mararĩkia. Kuna kazi nyingi hapa, nataka waweke kama headquarter.
Sasa mimi wakati mtaanza kuweka hapa ndio nitaingilia. Unaona wakati mtaanza kuweka hapa ndio nitaingilia. Nĩmũkamenya ũrĩa njigana. Sawa sawa. Na mwatua kugura gypsum mugure kwa andũ aya mendagia gypsum. Reverend Kiai. Hao watu wanauzaga gypsum. Lakini najua hamwezi pita Embu ati mkuja Nairobi. Tego tuheni ati ii. Koja chere matroni mareko hii. Thitoe mutingihituka Embu muke Nairobi, lakini si ni mtu mzuri, si amewashikilia. Na inyuĩ mũtuĩkage andũ ega kũrora wana mũtuĩkĩra wega.
3, 2.